Siku hizi hatuchomi uvumba. Uvumba tulisema kwamba ni maombi ya watakatifu. Maombi ya watakatifu tunapomlilia Bwana. Mmechelewa kidogo MBC. Tukianza saa 2 si mpaka saa 3 tunakuwa tunafukiza uvumba lisaa zima, non stop, tunaomba, tunafukiza uvumba. Hayo maombi ni uvumba. Maombi ya watakatifu unapojikongoja kuomba angalau lisali moja, maombi hayo yanakuwa uvumba mbele za Bwana. Sasa mamajusi wamebeba uvumba wamemletea. Hii kumaanisha nini? Kwamba anayezaliwa ni kuhani, anayezaliwa ni kuhani. Kuhani kazi yake ni nini? Kuhani kazi yake ni kupatanisha watu na Mungu, kupatanisha watu nafsi yake na Mungu. Ndio ilikuwa kazi ya kuhani. Kuna tofauti kati ya kuhani na mchungaji. Kuhani sio mchungaji. Kuhani namba moja, yeye alikuwa anaomba kwa niaba ya watu. Siku hizi mchungaji mimi siombi kwa niaba ya watu. Kwa nini? Yesu amekuja, ameachilia uweza wa kila mwaminie kuomba. Wewe una uwezo wa kuomba. Wakati ule ilibidi kuhani ndo aombe kwa niaba yako. Kuhani ndo atoe sadaka kwa niaba yako. Kuhani ndo alikuwa inabidi awasiliane na Mungu kwa niaba yako. Lakini mchungaji yeye anawaongoza watu kumwelekea Mungu, kwa sababu pazia la hekalu kule ambako watu walikuwa hawawezi kuingia, sasa kupitia Kristo Yesu tunaingia. Kwa kuletewa uvumba, Yesu Kristo anakuwa kuhani wetu, anakuwa mpatanishi wetu kati yetu sisi na Mungu. Asubuhi ya leo yuko mpatanishi katikati yetu. Haijalishi umeishi maisha gani, umetenda mambo gani, mambo gani yamekuvuta chini, mambo gani yamekuumiza, kuhani Yesu Kristo yuko hapa, afukize uvumba kwa ajili yako, afukize upatanisho kwa ajili yako. Umekuja nyumbani mwa Bwana, anachotaka leo upokee huu uvumba, uvumba wake Yesu Kristo uachiliwe kwa ajili yako. Bwana akushike, akusaidie, akupatanishe na nafsi yake mwenyewe. Haleluya, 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 haleluya. Uvumba, Bwana ameletewa uvumba kusignify kwamba huyu ni kuhani. Kwa Yesu ni mfalme, Yesu ni kuhani. Namba tatu, ameletewa manemane. Manemane ilikuwa ni kitu kinachotumika wakati manabii wanapotabiri. Namba moja. Namba mbili, manemane ilikuwa pia inatumika katika maziko. Vyote hivi vilikuwa vinaonyesha kwamba mtoto anayezaliwa yeye ni nabii. Mtoto anayezaliwa yeye atakufa kifo ambacho kwa kifo hicho atawaokoa wanadamu, atawaokoa watu na dhambi zao. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, kwa ajili yako mtoto amezaliwa, uliyekuwa unaombewa, mtoto amezaliwa. Mtoto huyu anaitwa mshauri wa ajabu. Mahali ulipokosa mshauri, leo umwambie Yesu awe mshauri wako. Mahali ulipokosa amani, leo huyo Yesu ni mfalme wa amani. Amezaliwa, amezaliwa na uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, uko mabegani mwake. Ndugu zangu wapendwa, kumwamini Yesu Kristo ni zaidi ya business, ni zaidi ya jambo lolote unalojua. Ukimwamini huyu Yesu anatosha kubadilisha maisha yako. Hakuna mahali Yesu alienda mpaka baki vile vile alivyokuwa. Ukiliamini neno hili na ukaliweka kwenye matendo, uwe na uhakika kwamba Bwana yuko pamoja nawe. Na Bwana akiwa pamoja nawe, namba moja atakuwa ni mfalme. Ndio maana aliletewa dhahabu. Namba mbili, aliletewa uvumba kama kuhani. Namba tatu, manemane kama mtu atakayekufa kuchukua dhambi zetu, lakini kama nabii. Tunapopokea Yesu leo, tuwe na uhakika ya kwamba amezaliwa aliye mfalme, na kwa vile ni mfalme, sisi anataka tuishi kama wafalme katika nyakati zetu. Wafalme dhidi ya magonjwa, wafalme dhidi ya migogoro, wafalme dhidi ya kila tabu na shida ambazo shetani anaziinua katika maisha yetu. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Haleluya. Maana kwa ajili yetu Mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake ni Mshauri wa Ajabu. Nataka tufanye maombi mchana wa leo. Namba moja, tutamwomba Bwana awe mshauri wetu, awe mshauri kwenye business, kwenye huduma zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwomba Bwana awe mshauri kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye kila eneo la maisha yetu. Bwana awe mshauri. Ninaomba matatu hapa, nataka tuyaombe, alafu tuweze kuhitimisha ibada yetu. Tuombe namba moja, yeye aliyezaliwa kama mshauri wa ajabu awe mshauri wako. Watu wengi wanapotea kwa kukosa mashauri. Wengine waliposhauri wakaharibu mambo yao, ndo wakaharibu biashara zao, ndo wakaharibu ndoa zao. Lakini ombi letu leo, nataka tumwambie Bwana, mshauri wa ajabu ni shauri. Ni shauri kwenye kazi yangu, ni shauri kwenye ofisi yangu, ni shauri kwenye huduma yangu, ni shauri kwenye uimbaji wangu, ni shauri kwenye kwaya yangu. Bwana, wewe ni mshauri wa ajabu. Haleluya, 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 haleluya. Thank you Jesus. Simama. Ombi langu Bwana wangu. Karibu praise, tuimbe huo wimbo. Tutaomba mambo matatu tu na Bwana atakupa kupokea sasa hivi. Bwana atakupa kupokea mshauri. Kuna mambo umeyafanya, umekosea, ulikosa mshauri. Leo tunataka tuombe ushauri wa Bwana uwe pamoja na sisi. Alafu tutaomba tena amani ya Mungu. Alafu tutamalizia tena wivu wa Bwana. Mambo matatu, mambo matatu, mambo matatu tutamlingana Bwana nayo. Ombi langu Bwana wangu. Simama mahali ulipo, imba kwa kumaanisha. Ombi letu mchana wa leo, tunataka Bwana awe mshauri. Tunataka Bwana awe mshauri. Tunataka Bwana awe mshauri wetu. Tunataka Bwana awe mshauri wetu. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe. Karibu, karibu mama mchungaji, karibu. Peke yangu sitaweza. Ombi letu mchana wa leo, tunataka mshauri wa ajabu aingilie kati maisha yetu, aingilie kati ubinti wako, aingilie kati ujana wako, aingilie kati ndoa yako. Yes!
Uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe nami, uwepo wako Bwana, uwe nami.
Bwana Yesu, nimesikia maneno yako, asante enzi yako na utukufu juu kunijia mimi katika jina la Yesu. Ninakuomba e Bwana, uliyezaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, jina la Yesu, ninakusihi mchana wa leo, nimetambua kwamba wewe ni mshauri wa ajabu, wewe ni mshauri wa ajabu. Ninakuomba mchana wa leo uwe mshauri wangu wa ajabu katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninapokea msaada wako, ninapokea nguvu yako, ninapokea uweza wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe mshauri wangu e Bwana, uwe mshauri wangu e Bwana, uwe mshauri wangu e Bwana, katika kila nilifanyalo, kwa jina la Yesu. Weka mikono yako kifuani, alafu paza sauti yako kwa Bwana. Unataka Mungu awe mshauri wako kwenye maeneo gani? Maeneo gani unataka Bwana awe mshauri? Mimi nataka Bwana awe mshauri kwenye huduma yangu, kwenye ndoa yangu, Bwana awe mshauri wangu. Unataka Bwana akushauri kwenye eneo gani? Naona uwepo wa Bwana umeachiliwa sasa kuwa mshauri wa ajabu kwa maisha yako katika jina la Yesu. Amezaliwa kwa ajili yetu, ataitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu katika maisha yako. Amezaliwa mshauri, amezaliwa mshauri, akawe mshauri kwenye baba wako, kwenye mama wako, kwenye mtoto wako. Bwana uwe mshauri, Bwana uwe mshauri. Napokea hiyo neema, napokea hiyo neema ya kushauriwa na wewe katika jina la Yesu. Vile ninavyohudumu Bwana, ninaomba ushauri wako, uwe mshauri wako, uwe mshauri wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tumefanya kazi ya kuchosha, tumefanya kazi ya kuchosha, yamkini usiku kucha, yamkini mwaka mzima, tumefanya kazi ya kuchosha, hatujapata faida. Leo yuko mshauri, leo yuko mshauri, anasema tweka hata kilindini. Leo yuko mshauri, anasema tweka hata kilindini, huko kuna samaki tele, tweka hata kilindini. Katika huduma yako, katika utumishi wako, katika kazi yako, pokea ushauri wa Bwana, pokea ushauri wa Bwana katika jina la Yesu. Amezaliwa mshauri, amezaliwa mshauri. Napokea ushauri, napokea ushauri, napokea ushauri kwenye uimbaji. Yakataborishanda, yakataborishanda, ushauri, ushauri kwenye nyimbo tutakayoimba, ushauri wa ajabu, ushauri wa ajabu, ushauri wa ajabu. Ninaachilia neema ya kushauriwa na mshauri wa ajabu, na mshauri wa ajabu. Natangaza mshauri wa ajabu atatushauri madhabahu ya moto lao, atatushauri mshauri wa ajabu, atashauri watoto wa madhabahu, atashauri MBC katika jina la Yesu. Mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu. Tumepata mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu kwenye huduma zetu, kwenye uimbaji wetu. Natangaza mshauri wa ajabu. Yes, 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 kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yako, mshauri wa ajabu. Kuna mambo umekuwa ukizungumza na mwenzio na mwenzi wako wa ndoa, umekuwa ukizungumza, yanakuwa kama hayatimii, yamekuwa kama hayafanyiki. Mshauri wa ajabu anakupa ushauri, anakupa maneno, anakupa mambo ya kufanya. Pokea sasa, pokea sasa kwa jina la Yesu. Unavuka mwaka huu kwa kishindo, unavuka mwaka huu kwa ushindi, kwa ushindi, yale ambayo hayajafanyika mwaka mzima. Oh, mshauri amezaliwa, mshauri wa ajabu, amezaliwa mshauri wa ajabu. Hapo kwenye ofisi yako amezaliwa mshauri wa ajabu. Yes, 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 mshauri wa biashara yako, mshauri wa biashara yako, mshauri wa biashara yako, mshauri wa ofisini kwako, utendaji wako wa kazi unaongezeka, maana ametokea mshauri, mshauri wa ajabu katika huduma, katika kanisa, mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu. Madhabahu ya moto lao tunaongezeka, maana mshauri wa ajabu ameonekana, mshauri wa ajabu ameonekana kwa jina la Yesu. Yes, nisikilize vizuri. Wakati unaomba namna hii, kuna idea Mungu anakupa, kuna mawazo Mungu anakupa, kuna namba za watu, kuna majina ya watu Mungu anakupa. Na kuomba sana usiache, usiache. Kuna wakati nikiwa naomba namna hii, nikiwa naomba namna hii, kuna mtu mmoja.
Wakubwa. Nisikize vizuri, potential zako zinafunguliwa. Umekaa mahali hapo, umekaa mahali hapo, umevua vya kutosha, umezunguka usiku kucha vya kutosha, vya kutosha, lakini kwa msaada wa mshauri, kwa mshauri wa ajabu, pokea ushauri, pokea ushauri, pokea ushauri. Amezaliwa mshauri wa ajabu, amezaliwa mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu kwenye biashara hiyo, hiyo kazi yako, kwenye masomo, kwenye masomo yako, mshauri wa ajabu. Imeandikwa, hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Na kataa kwenye hilo eneo lako ambako umekuwa mkia, unatoka, toka kwenye kwa mkia, toka kwenye mkia, kwa jina la Yesu ukawe kichwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Unajua namba yako mwanafunzi kwenye mtihani huu, umejua ulikuwa wangapi, unajua ulifeli somo gani. Huu ni wakati wa kumwomba mshauri wa ajabu akufundishe namna ya kusoma. Huu ni wakati wa kumwomba mshauri wa ajabu akusaidie. Umekuwa na vikwazo, umekosana na watu wengi, umekuwa mtu wa kugombezana na watu. Oh, yuko mshauri wa ajabu ashauri ulimi wako, ashauri maneno utakayoongea, ashauri midomo yako, aongoze midomo yako, aongoze midomo yako. Oh, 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 oh. Ona sasa hasara uliyoipata, uliokosana naye ndo alikuwa ametumwa kuja kukuvusha. Yule aliyetumwa kuja kukuletea msaada ndo uliokosana naye. Yule aliyekutuma kukuletea zawadi ndo uliyemtukana. Yule aliyetumwa kuja kukusaidia ndo uliyempiga. Oh, ninakataa, ninakataa kujiongoza. Ninamtaka mshauri wa ajabu, tunamtaka mshauri wa ajabu kwenye huduma zetu, mshauri wa ajabu kwenye kazi zetu, mshauri wa ajabu. Natangaza mshauri, natangaza mshauri, amezaliwa mshauri, mshauri wa ajabu. Yes. Na kuna ushauri mwingine anaweza kukushauri, ni ushauri hatari, lakini kubali. Ushauri wa kuachana na wewe mchepuko ni ushauri mbaya, ni ushauri mgumu, ni ushauri mgumu, lakini ndio mshauri wa ajabu. Toka kwenye nyumba ndogo, toka kwenye nyumba ndogo, toka kwenye uzinzi, toka kwenye uasherati. Amezaliwa mshauri, amezaliwa mshauri wa ajabu. Anavyokushauri mambo ya kuacha, ukikubali utaona utukufu wa Bwana, utaona utukufu wa Bwana. Hizo hasira, hizo hasira anakushauri Bwana, hivyo vinyongo, unavuka mwaka umebeba watu. Mshauri wa ajabu anasema achilia waliokuumiza, waliokuumiza waachilie leo, waachilie leo. Hii inaitwa madhabahu. Madhabahu ni mahali pa kuchinja, madhabahu ni mahali pa kuchinja. Huo uchungu tunauchinja, huo uchungu tunauchinja. Hizo hasira zichinje, ziache madhabahuni, utoke ukiwa huru katika jina la Yesu. Waliokujeruhi, waliokuumiza, waachilie sasa, waachilie sasa, tunawaachilia sasa kwa damu ya Yesu. Mshauri wa ajabu anakuambia ondoa huo uchungu. Mshauri wa ajabu anasema ondoa huo uchungu, ondoa hizo hasira, ondoa hivyo visasi, ondoa hivyo visasi. Amezaliwa mshauri wa ajabu katika jina la Yesu. Mshauri wa ajabu, mshauri wa ajabu amezaliwa, amezaliwa mshauri wa ajabu. Atashauri maisha yako, atashauri uchumi wako, atashauri ndoa yako, kila ulifanyalo omba mshauri wa ajabu akusaidie. Kila ulifanyalo omba mshauri wa ajabu atembee na wewe, awe msaada wako katika jina la Yesu. Omba amani sasa. Amezaliwa mfalme wa amani, mfalme wa amani aliyezaliwa, Biblia inasema ni mfalme wa amani. Yamkini umepita mahali umekosa amani, umeumizwa, umejeruhiwa mwaka mzima huu, kuna mahali umejeruhiwa, kuna mahali umeumizwa. Anasema amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila maumivu, hebu sema e Bwana Yesu, katika jina takatifu la Yesu, kila maumivu ndani ya moyo wangu, kila majeraha, kila uchungu niliyokutana nao, katika jina la Yesu ninauondoa, ninakukaribisha mfalme wa amani, karibu ndani yangu.
Ee Bwana Yesu, katika jina takatifu, kila maumivu ndani ya moyo, kila majeraha, kila uchungu kutana na jina la kukaribisha mfalme wa amani ndani yako, yako ingie,
Amani yako ingie, amani yako ingie, furaha yako ingie. Naipokea hiyo amani, naipokea hiyo amani, naipokea hiyo amani Katika moyo wangu napokea hiyo amani, napokea hiyo amani kwa jina la Yesu.
pokea hiyo amani, pokea hiyo amani
Naondoa huzuni, naondoa uchungu. Ninaitaka amani yako Bwana, ninaitaka amani yako Bwana katika jina la Yesu. Jimimine tena mbele za Bwana, itake hiyo amani. Bwana apendezwe na huo uchungu, Bwana apendezwe na huo uchungu, hapendezwe na hizo hasira, hapendezwe nazo, zimekurudisha nyuma, umekuwa mzigo mzito, umekutesa. Neema ya Bwana iko hapa leo, neema ya Bwana iko hapa leo. Amezaliwa mfalme wa amani, amezaliwa mfalme wa amani. Naitaka amani yako Bwana, naitaka amani, naitaka amani, naitaka amani, nijalie hiyo amani. Omba Bwana akupe hiyo amani, akupe amani kwenye hiyo ndoa yako, akupe amani kwenye hayo maisha yako, kwenye hayo maisha yako. Iko amani, iko amani ambayo ulimwengu hauwezi kukupa, lakini Yesu mfalme anayo amani, ni mfalme wa amani, ni mfalme wa amani. Na kwa vile ni mfalme wa amani, na kwa vile ni mfalme wa amani, ametuletea amani. Pokea hiyo amani sasa, pokea hiyo amani sasa katika jina la Yesu. Ninaiachilia amani kwenye ofisi yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako. Pokea hiyo amani katika jina la Yesu. Imeandikwa, nalituma neno lake lituponye, litutoe kwenye maangamizi, kila maangamizi yaliyokusudiwa. Amani, amani ya Kristo ipitayo akili zetu inahifadhi mioyo yetu, inahifadhi mioyo yetu, inahifadhi mioyo yetu kwa jina la Yesu. Madhabahu ya moto lao na kutamkia amani, amani kati ya watoto wako, amani kati ya watu walio mbali, amani na majirani, amani, amani, amani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amani, amani, ita hiyo amani, ita hiyo amani, na maongeo yake, maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho kamwe. Amani atupayo Yesu, amani atupayo Yesu ni amani isiyo na mwisho, ni amani isiyo na mwisho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Thank you, Holy Spirit.